Yes, ladies and gentlemen, we are back again and this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share my videos. Au sio? Aha. Fine. Kuna complaints nyingi ambazo zinatokea kuhusiana na wasichana ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba wanateseka, wengi wao, most of them for sure, yes, right. Lakini kuteseka kwa hawa ni kwa maajabu. Hii maajabu yao ndo tumesema lazima tuiongelelee na tujaribu kuwachanua kama watachanuka, kwa sababu wanasema mtoto msikizi haambiwi di. Sa wewe kama utaambiwa ama wewe kama utapata hii video, please make sure unaisambaza kwa watu ama kwa wale wahusika, at least wapate msaada, kwa sababu kuna videos ambazo naziona zina trend kwa ma TikTok, zina trend kwa ma Facebook, zina trend kwa group za WhatsApp, zina trend kwa ma statuses, zina trend kwa mahali ambapo yani hapastahili hizo video zifike. Ushaelewa? Mtu unateseka ndani ya nyumba, uko na simu na uko na wifi ama uko na data, unajirekod ukilia, ukieleza mateso yako, alafu mwisho wa siku unachukua hiyo video unatumia beshte yako, beshte yako tu, rafiki yako, rafiki yako naye anatumia rafiki yake, rafiki yake anaweka TikTok, TikTok inachukuliwa, mtu anachukua TikTok anaweka status za WhatsApp, anaweka status za WhatsApp, wanatuma Kenya, Kenya yafika video ya samba hivi. So people are making fun of that video, people are just making fun of that video. It's not that you're going to get a help from that video that you have done. No, it's just that you've took a video just to show off or to show people on how you are passing through. But the same people that you are sending that video to, they are not really helping you. They just make fun of that video. Mtu ataichukua atasema, ah, maskini ateseka, yamtumia mtu mwingine. Anayetumiwa pia anasema, ah, maskini ateseka, ngoja mtumie mtu mwingine. They are not helping you. Instead, umepata hiyo chance, that little chance that you've got with that phone, mobile phone, na iko na data, iko na credit, ama iko na wifi uko nayo ndani ya nyumba, unasota. Instead of using that phone to get a really help ili kusaidie, wewe unachukua video unataka utrend na mateso, labda umepigwa pigwa na mtoto. This certain video, msichana anapigwa na watoto hivi, anapigwa anapigwa anapigwa, msichana anachukua video hivi akipigwa, alafu anasema, ah, maskini mimi, mimi nateseka, sijui nini. Why don't you search for help with that mobile phone? Kama umekuwa na uwezo, umekuwa na time mpaka ya kurecord, umekuwa na uwezo, umekuwa na time ya kurecord, ukakuwa na uwezo wa kuconnect wifi, ukakuwa na uwezo wa kutuma hiyo video kwa watu wengine, marafiki zako, hiyo time yote dada yangu, mbona uko na hiyo time? At least utafute njia ya kuangalia ni nani anaweza kanisaidia kwenye hii process, hmm? Enda basi hata kwenye Google search Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Kama huwezi kuandika Kizungu, andika hata Kiswahili, Embassy ya Kenya Saudi Arabia, utaletewa nambari za simu zitawekwa hapo. At least unaweza chukua hizo namba za simu, you call them so that they can give you that help, little help. Wengi wenu ambao mwafanya kazi za ndani ya nyumba mwajua Kiarabu, most of them, 90% of you people you understand Arabic language. Pigia simu polisi 999, call them, waambie niko kwa certain house sahii napata mateso, mi napitia hivi na hivi, mtoto anipiga na mamake asemi kitu. Just an example, call them, eh? Umeshikwa, umewekwa ndani ya nyumba, labda upewi chakula, ulishwi. Instead utafute msaada, wajirekodi ati mimi nimekaa hapa sikuli siku 3 sikuli. Unatumia rafiki yako, rafiki yako anapeleka TikTok, anatafuta likes, mwingine anapeleka kwa group ya Facebook, anatafuta likes na comments. They just make fun of you. Wanasikia raha ile ukiona hiyo, wanajifanya ni fitna tu ya kipumbavu, wanajifanya wanasikia uchungu, maskini, but it's wrong, it's not true. Unatumia mtu mwingine, mtu mwingine ukishamtumia mpata content ya TikTok, anaweka TikTok, anapata content. So get to know the real people that you are sending for them those videos. Na mimi I don't see importance ya wewe uchukue video if it's an evidence to show evidence. Umepiga embassy, embassy wamekwambia can we take an evidence to us, yani uchukue evidence ili watumie, it's fine, but ni mateso unapitia that moment, take an action, take an action. Kuna namba ambazo zimepeanwa za Saudi Arabia, kuna namba ambazo kuna maagent wako waliokuleta Saudi Arabia unawajua, kuna ile namba ambayo umetumwa mtu alikusafirisha kutoka nyumbani mpaka hapo, kuna ile ofisi ya hapo, namba zake unazijua. Kama ukiwapigia wezi wakashika simu, take that number, peana hizo namba kwa watu wa Kenya, wapige hizo simu, wapige so that they can Give us. Tupee watu kaa sisi, tutajaribu kusaidiana, tuone jinsi gani tutasaidiana in that situation. Lakini umpata shida, wamtumia rafiki yako ambaye mlikuja naye, wafikiri atakusaidia chochote? Kama uko na kile rafiki yako ukimtumia atakusaidia, fine, mtumie ili akusaidie. Usimtumie video ukimwonyesha sijui, mwambie bana, mimi napitia hivi na hivi bana, immediately nataka msaada wako. Muone jinsi gani mtasaidiana. Pigia ile ofisi ambayo ilikuleta, uambie bana, mimi napitia hivi na hivi na hivi, nataka msaada wako kwa saa hii, sina cha kufanya. Let them work on you. But hii story ya kuwa uchukue video uanze kusambazia watu sijui nini na nini na nini, though, no, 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 no. That's wrong mazee. That's very wrong, very wrong. Ukishapata hii video, tumia kila yule msichana ambaye yuko ndani ya nyumba na yuwatafuta msaada wa aina yoyote ile. Tumia mtu kama huyo, mwambie aingie kwa Google, atafute ile embassy ambayo iko karibu, kuna namba zimewekwa hapo, apige, let her call. Na yule msichana ambaye yuko Kenya yataka kusafiri kuja Saudi Arabia ama nchi yoyote ya Uarabuni, kazi ya ndani ya nyumba, before asafiri, akuwe na document zote, akuwe na information ya bosi wake, akuwe na namba ya bosi wake, akuwe na namba ya embassy ya ile nchi ambayo yaenda nchi yake, embassy namba zao, so that in case of anything anajua atalalamika wapi. Na wale ambao wako ndani ya nyumba sahii na wanafikiria they are okay, wasirejoice wakifikiria, "Oh, mimi ni relax sahi." No, get to know where you are staying. At least ujue the address of the house that you are working, ujue hiyo address unafanya kazi, na ujue namba ya huyo mzee wako, ujue namba ya embassy ambayo in case of anything unaweza ukapiga simu immediately, na ujue namba ya mtu ambaye Kenya, in case embassy kama haikukusaidia ama ofisi ya Saudia haikukusaidia, ni nani mwingine unaweza ukampigia simu nyumbani akakusaidia ama akatafuta msaada ili wewe upate msaada hapo. We can treat these guys kama tutafuatilia sheria, but most of us, we don't follow the rules. The simple rules ambazo tunafaa tufuatilie kwa contract ili tupate msaada, we don't follow them. Kwa sababu kila contract ya mtu ambaye alisafiri lazima kuna communication, kuna address, communication contacts, na kuna address ya yule mtu, na kuna address ya yule, kuna contacts za yule mwenye amekuandika kazi. But do we follow up? We don't. We don't. Mpaka mtu unauliwa, astaghfirullah, hatutaki kukufuru, but yule mtu ambaye ashauliwa ndani ya nyumba, wafikiri before amuue, laiti angekuwa anajua ya kwamba sisi tutajulikana tuko kwa place fulani, sisi namba zetu zajulikana, sisi namba imepigwa simu kutoka Kenya, tumeambiwa tuko hapa, tumeambiwa tuna mtu wao hapa. Ile nguvu ya paka wamuue wafikiri itatoka wapi? Ama ile nguvu paka wamtese? Wanajua kabisa once wakishakutesa utakuja utatolewa, ama utaregeshwa nyumbani, ama utaripoti. Na ukisha report, serikali yao pia haitataka kuwa dirtified. Pia serikali ya Saudia sio wajinga. They don't want some few individual to blackmail their country. So guys, please make sure that you share this video to everyone ambaye inamhusu ili apate msaada.